Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ikiwa tuko kwenye darasa nyingine katika masaili ya Ramadhan, katika siyam ambazo kwamba tumezungumzia, sasa hii tunazungumzia upande wa adilla miongoni mwa dalili za siyamu za upande wa sunna kama ilivyothubutu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwao ni siyam inayojulikana kama siyam Nabii Allah Daud. Asiyam ka siyam Nabii Allah Daud alayhi salam wal mutamathil bi siyami yawmin wa iftari alladhi yalihi. Siyami hii ama funga kama hii inajulikana kama siyami Nabii Allah Daud, na kuwa Nabii Allah Daud alayhi salam kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, alikuwa siku akifunga na siku akila. Ikiwa sisi Waislamu twafaa kuiga na twafaa kufanya mambo ya kheri, basi tuangalie waliotangulia walikuwa wakifanya vipi. Kwa ajili ya wao walikuwa wakijikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo mema, kwa khairat. Miongoni mwao ni huyu mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anajulikana kama Nabii Allah Daud. Alikuwa ana tabia ama sifa ya kufunga siku ambayo kwamba alikuwa akifunga na siku nyingine alikuwa akila. Kwa ajili ya kufanya hivi ni kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu funga inamkurubisha mtu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funga inakutengeneza kutokamana na akhlaki zako. Funga inakufanya wewe uwe ni mtu makini, uwe ni mtu mtulivu. Katika kufunga kwako bila shaka utakuwa ni mtu ambaye kwamba huwezi kuwa ni mtu mwenye hasira daima, kwa sababu funga inakufanya wewe uwe na subra, inakufanya wewe mvumilivu, inakufanya wewe uwe mstahimilivu katika kila jambo la kheri, na katika jambo la shari yote inakuwa mwenye kuepuka. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yeyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kutukanwa au kuudhiwa hali ya kuwa amefunga, basi aseme inni saim, inni saim, inni saim. Ndio maana Mtume kama huyu alayhi salatu wassalam alikuwa na sifa kama hii kwamba yeye alikuwa akifunga na siku nyingine alikuwa akila. Wallahu.